Hapa katikati kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, na hii changamoto hata mimi imenikuta wiki iliyopita. Nimepigiwa simu saa 10, saa 11 asubuhi na mwananchi akisema kwamba anaenda kuchapwa na polisi jamii. Sasa niseme hivi kwamba tuna jeshi la polisi ambalo linatusaidia kwa kiasi kubwa sana katika masuala ya ulinzi na usalama wa wananchi wetu, lakini tunafahamu jeshi peke yake haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mfumo wa kuwa na polisi jamii. Polisi jamii, mimi niseme ni watu ambao wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kupunguza uhalifu kwenye maeneo yetu mengi ndani ya wilaya ya Temeke. Kuna watu wengi wanasema hili kwamba polisi jamii, sungusungu, ushirikishwaji wa wananchi kwenye kulinda maeneo yao kiukweli imeleta ahueni kubwa kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni notorious, sugu kwenye uhalifu, udokozi, kuvunjiwa, watu wanavunjiwa nyumba na kadhalika na kadhalika. Sasa Temeke ni wilaya ambayo ina wawekezaji mbalimbali kwanza. Kwa hiyo ni lazima tuimarishe masuala ya ulinzi na usalama. Temeke ina miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tuimarishe ulinzi na usalama, lakini pia kuna wananchi ambao wanafanya shughuli mbalimbali, wanatembea kutoka hatua moja kwenda nyingine, wanaenda mjini kutafuta kazi, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie hali ya usalama, ulinzi na usalama. Na jeshi la polisi imefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na polisi jamii. Lakini lazima tutoe angalizo. Na hili nimeshatoa maelekezo na ameshashuka kwa watendaji wetu kwamba polisi jamii, lazima jeshi letu la polisi liendelee kutoa elimu kwa hawa sungusungu polisi jamii, kuwakumbusha majukumu yao ya msingi kama askari wasaidizi. Kwa sababu imetokea changamoto kwamba kwenye baadhi ya maeneo sungusungu wetu wamekuwa wakijichukulia sheria mikononi. Yaani wanapitiliza, wakikamata, wakiona mtu sijui wanakamata, wanampiga, wengine mpaka wanakuwa mahututi. Sasa maelekezo yetu yalikuwa polisi jamii kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi liendelee kupewa elimu ya kufanya ukamataji salama. Mtuhumiwa akamatwe kwa kosa alilolitenda na sio dhana ya kosa. Maanake kumekuwa kuna tabia ya kukamata mtu kwa kudhania mtu fulani ni ana matatizo ABCD. Mtuhumiwa akamatwe kwa kosa alilolitenda. Lakini pia lazima tuheshimu utu wa mtu kwenye ukamataji. Sisi ni walinzi wa amani, lakini pia tunalinda, tunaongozwa na sheria, taratibu, kanuni ambazo zipo. Kwa hiyo hayo ni lazima tuyazingatie, heshimu utu wa mtu kwenye ukamataji ili kuondokana na hizi changamoto ambazo zimejitokeza hapa katikati. Lakini pia kuzingatia mamlaka ya upekuzi kwa mujibu wa mwenendo wa mkosaji wa makosa ya jinai. Yaani kuna taratibu za kumpekua mtu. Sio ukiamua tu hivi unaona hivi unaanza kupekua. Kuna taratibu za kupekua watu. Lakini pia kuheshimu haki za binadamu katika utendaji kazi za ulinzi. Very important. Lakini mwisho, utoaji wa taarifa za uhalifu na uhalifu uwe ni kipaumbele zaidi. Yaani kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, sababu jeshi la polisi ndio liko trained na linajua hatua stahiki za kuchukuliwa. Kwa hiyo mimi niseme tunawapongeza sana polisi jamii, tunawapongeza sana sungusungu wetu, lakini tunaomba sana ili tuweze kubaki salama na tubaki kwenye mstari, tuzingatie utaratibu, tuzingatie utu, tuzingatie sheria. Na rai yangu ni jeshi la polisi kuendelea kutoa elimu bila kuchoka, kuendelea kutoa elimu na kuwaelimisha ili tuweze kutenda kazi zetu kwa haki, tutende kazi zetu kwa kuzingatia miiko ambayo inatuongoza na tutende haki zetu kwa kuzingatia utu wa binadamu, kwa sababu hata yule aliyetenda kosa naye ana haki zake.